Ndugu yangu mpendwa, habari za saizi. Ndugu yangu, ninapenda tutafakari pamoja somo fupi ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo kuanzia 25 kwenda mbele. Somo hili niliite tafuta baraka za Bwana. Tafuta baraka kwa Bwana. Nitatumia familia ya Isaka akiwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Esau akiwa mzaliwa wa kwanza na Yakobo mzaliwa wa pili. Mama yao akiwa anaitwa Rebeka ambaye ni dada yake Labani. Yakobo toka kuzaliwa anakuwa ni mtu anayetafuta baraka. Ni mtu anayetafuta baraka. Hata siku moja Esau ambaye alikuwa ni mwindaji alipenda kwenda kutafuta mawindo. Amerudi akiwa na njaa. Yakobo alipenda kukaa karibu na mama. Kwa hiyo niite kwamba alikuwa ni mpishi mzuri sana. Akakuta Yakobo ameandaa chakula kizuri cha dengu. Esau akiwa na njaa akamwambia, naomba chakula, njaa inaniuma. Yakobo akamwambia, nitakupa lakini ukubali kunipa uzaliwa wako wa kwanza. Esau bila kujali kwa sana anasema, uzaliwa wa kwanza una maana gani na njaa nayoihisi? Ninakupatia. Basi Esau akakubali kumpatia Yakobo uzaliwa wa kwanza ambao ulikuwa na maana kubwa, ambao maana yake kubwa ni kwamba unapokuwa mzaliwa wa kwanza katika mila na desturi zao, wewe ndio unakuwa mrithi. Wewe ndio unakuwa mrithi unastahili kurithi mali za baba. Unastahili kurithi mali za baba. Unastahili kuwa na sauti juu ya mali za familia. Kuwa na sauti kwa familia. Lakini Yakobo anaenda mbali sana. Bahati mbaya Yakobo ni rafiki mkubwa sana wa baba, wa mama. Na Esau ni rafiki mkubwa sana wa baba. Esau huwa anaenda anatafuta mawindo, kutokana na kuinda kwake anamletea baba. Na baba anafurahia sana. Anafurahia mawindo ya Esau. Na baba anampenda sana Esau. Lakini Yakobo anapendwa sana na mama. Ni rafiki mkubwa wa mama. Anapenda kukaa na mama. Ndio maana hata anajua kupika. Siku moja kutokana na umri wa Isaka, Isaka amefikia umri anasema kwamba sasa nimechoka. Anataka mbariki mtoto wake mmoja. Na obviously mtoto anaenda kubarikiwa ni Esau ambaye ndiye rafiki wa baba. Lakini mama anasikia hii kwamba Esau anaenda kubarikiwa na baba. Maana umri wa baba umesonga. Anaenda kumwachia baraka zake. Mama akamwambia Yakobo, baba anapanga kumbariki Esau. Sasa wakala njama. Nenda tutatafuta mwana kondoo, utajivika ili uwe na ngozi kama ya Esau. Esau mwili wake ulikuwa na manyoya nyoya hivi. Wakatengeneza na supu nzuri ya kutokana na mwana kondoo mmoja. Akaenda kwa baba, baba akambariki. Akambariki kwa kudhani kwamba ni Esau. Baba akadhani kwamba huyu ni Esau. Kumbe baraka ametoka kwa Yakobo ambaye haikuwa chaguo lake. Lakini kitu kingine tunachoona kwamba baada ya hapo tena Esau anaporudi anakuta baraka zake zimechukuliwa na Yakobo. Anakuta baba amembariki Yakobo na hajabaki na baraka hata moja kwa ajili yake. Esau anaingiwa na hasira sana. Anapanga kumuua Yakobo kwamba siku baba akifariki nitamuua Yakobo. Mama anasikia hili, anamwambia Yakobo, kaka yako atakuua, kimbia, kimbia uende kwa mjomba wako Labani, kimbia kutoka Kanaani hadi alikokuwa naishi mjomba wake Labani. Maandiko yanasema kama maili 500. Basi Yakobo akaondoka, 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 akaenda ili afike kwa mjomba wake. Usiku jua limezama sehemu moja, akaamua kama ngoja nilale hapa. Akiwa amelala anaota, anaona ngazi imepanda, imetoka ardhini alipolala chini, imegusa mpaka mbingu, na malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka, na sauti ya Bwana ikamwambia kwamba niko pamoja nawe, niko pamoja nawe, niko pamoja nawe, niko pamoja nawe. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo hiyo 32, niangalie pale kuanzia mstari wa pale 32 kuanzia mstari wa 10. Nisome mstari wa 12. Anasema akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. 13, na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu babu yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Hiyo ndiyo ahadi ambayo inatoka naisikia akiambiwa kutoka katika ile ndoto. Ukiendelea nafika 16 anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Ni Yakobo huyu huyu ambaye ameshirikiana na mama yake kumwibia babake baraka, kuiba baraka zilizostahili Esau. Ni Yakobo huyu huyu ambaye ni mwizi wa baraka za mwenzake, lakini angalia, Bwana anamwambia kwamba niko pamoja nawe. Ndugu yangu, haijalishi umetenda nini, haijalishi una matatizo gani, haijalishi kosa gani uliotenda kubwa, Bwana yuko pamoja nawe. Bado Bwana hajakuacha. Bwana hakumwacha Yakobo. Yakobo mwizi, Yakobo amemwibia babake baraka, Yakobo ameiba baraka za Esau, Yakobo anakimbia kwenda kujificha, lakini Bwana anamwambia kwamba niko pamoja nawe, sitakuacha, nitakupa nchi hii. Anamwahidi mambo mazuri. Bwana amekuahidi mambo mazuri. Achana na uliyotenda, acha kumbukumbu ya dhambi zako, acha kumbukumbu ya mambo matatizo mengi, kwamba niliua, mimi nilikuwa mwizi, mimi nimezini, mimi nimeiba, mimi nimefanya maovu mengi, lakini Bwana anaahidi yuko pamoja nawe. Yakobo aliiba, Yakobo anakimbia, Yakobo anakimbia, lakini Bwana anamtokea. Anaota ndoto ya pekee ambayo kila mmoja wetu angetamani kuota. Unaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka na kushuka mahali ulipo, wanapanda na kushuka. Wanafanya hivyo kwa Yakobo. Yakobo aliyeiba baraka za ndugu yake, Yakobo ambaye anakimbia, lakini Bwana hajamwacha. Hata we ndugu yangu, Bwana hakujakuacha. Bwana hajakuacha. Tafakari ni mangapi ambayo umeyafanya, ni mangapi ambayo umeyafanya yanakufanya udhani Bwana amekuacha. Mbona Bwana hakumwacha Yakobo? Mbona Bwana hakumwacha Yakobo? Kwa nini Bwana akuache wewe? Kwa nini uwaze labda Bwana amekuacha? Bwana hakumwacha Yakobo. Basi Yakobo pale anapoamka na kujua Bwana yuko mahali hapa, ndipo anaendelea na safari yake kwenda kwa mjomba wake Labani. Anafika kwa mjomba wake, anakaa kwa mjomba wake, wanampokea vizuri sana, lakini anapenda binti mmoja wa mjomba wake, anampenda Raheli. Yakobo anamwambia, kama unamtaka huyu muoe, mimi nakubali, lakini utatumika kwa muda wa miaka 7. Ndugu yangu, kipindi ambacho Yakobo anatumika kwa Labani, kipindi ambacho Yakobo yuko kwa Labani, Labani anabarikiwa sana, mifugo ya Labani inazaa sana, Labani anabarikiwa mno, anapata mali nyingi sana, kwani Yakobo anaangalia ile mifugo. Ni Yakobo yule yule ambaye amebeba baraka za ndugu yake. Ni Yakobo huyu huyu ambaye Bwana amemwahidi kwamba atamlinda. Bwana amesema yuko pamoja naye. Anabarikiwa sana kwa Labani. Anamaliza miaka 7, lakini Labani anamlaghai. Anamwambia sikupi Raheli, Labani anampatia Lea. Anapompatia Lea, Yakobo anagundua kwamba huyu niliyepewa, mbona mjomba umenidanganya? Mbona hujanipa Raheli? Mbona umenipa Lea mjomba? Mjomba vipi? Mjomba anamwambia kwamba Yakobo, nitakupa Raheli. Nitakupa, nimekupa Lea, nitakupa Raheli. Lea ni mkubwa, hawezi kumwacha Raheli, hawezi kumwacha Lea, lazima Lea aolewe kwanza, ndipo Raheli afate. Sasa nakuahidi tena, chunga miaka 7 tena, nifanyie kazi miaka 7 tena, nitakupa Raheli. Ndugu zangu, baraka zinatafutwa, kitu kizuri kinatafutwa. Yakobo anaamua kuongeza miaka mingine 7 ili ampate Raheli. Na kweli baada ya miaka mingine 7 sasa anampata Raheli. Ana wake wawili sasa, japo alipewa kabla kwamba kuwa naye, lakini inabidi ufanye kazi kwa muda wa miaka 7. Miaka 7 inaisha, sasa Raheli ni halali ya Yakobo. Yakobo ana wake wawili sasa. Sasa baadaye sauti ya Bwana inamwambia Yakobo, unatakiwa urudi, uondoke, urudi kwa ndugu zako, urudi Kanaani, kule aliko baba yako, kule aliko ndugu zako, inabidi urudi kule. Yakobo anaanza kuwaza, ninarudije kwa ndugu yangu? Ninarudije kule? Ninarudije kule? Lakini anaisikiliza sauti ya Bwana. Ndugu yangu, hata kama umetenda dhambi gani, hata kama umefanya kosa gani, sikiliza sauti ya Bwana. Isikilize sauti ya Bwana. Yakobo anaisikiliza sauti ya Bwana na anamtii Bwana, anaandaa wake zake, anawaambia tunaondoka kurudi kwetu, ninaondoka kurudi kwetu, ninaondoka kwenda kwa baba yangu, ninaondoka kwenda kwa ndugu zangu. Mungu ameniambia nirudi kwa ndugu zangu. Jiandaeni, andaeni mizigo yenu, andaeni watoto wenu, tujiandae na safari tunaondoka. Labani hakufurahia kuondoka kwa Yakobo, maana kuwepo kwake kwa Yakobo pale amebarikiwa sana, mifugo yake inazaa sana, mali zake zinaongezeka sana. Hata anapanga namna gani achukue mali za Esau, anapanga njama za kuchukua Esau. Kila anapobadili baraka zinaambatana na Yakobo.
Samani Yakobo anapanga namna ya kuchukua mali za Yakobo, sio Esau. Anapanga namna ya kuchukua mali za Yakobo ambaye amekaa naye, amemwozesha mabinti zake wawili, amebarikiwa mali nyingi sana. Esau na Labani amebarikiwa sana, amevuna sana akiwa na Yakobo pale. Yakobo mifugo yake alipoiangalia ilikuwa inazaa sana. Alipomwahidi kwamba mfugo wako utakuwa ni ule wenye madoadoa, yenye madoadoa vinaongezeka sana. Akibadili hilo kwenda rangi nyingine, mifugo inaongezeka sana. Basi Yakobo sasa anaondoka na mali zake, anaondoka kurudi nyumbani kwake, anaondoka kurudi nyumbani kwao kule Kanaani, alipomwacha Esau, alipomwacha Rebeka, alipomwacha Isaka, alipoacha ndugu zake, majirani zake na wengine, anarudi nyumbani. Ni lini ndugu yangu uliamua kurudi nyumbani? Mbona sauti ya Bwana inakwambia rudi nyumbani hutaki? Mbona sauti ya Bwana inakuita hutaki? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi Bwana anakuita? Ni mara ngapi unasikia sauti ya Bwana rudi nyumbani? Mara ngapi sauti ya Bwana inakurudi rudi kanisani, rudi kanisani, rudi kwa ndugu zako. Mbona umemwacha mchungaji yule? Mbona umemwacha mzee wa kanisa fulani? Mbona umemwacha kijana katika kundi la PF kule? Mbona umeacha watoto wenzako kule? Mbona idara ya wanawake umewaacha? Mbona umeacha idara wa amo? Mbona umeacha ndugu zako? Rudi nyumbani ndugu yangu, rudi nyumbani. Bwana anakuambia rudi nyumbani. Yakobo pamoja na dhambi zote, haijalishi umefanya nini huko, umetenda dhambi gani huko, Bwana anakuambia urudi nyumbani. Bwana anakuambia urudi nyumbani. Bwana anamwambia Yakobo rudi nyumbani. Yakobo aliyeiba, lakini leo anaitika wito wa Bwana, anapanga kurudi nyumbani, anarudi nyumbani, maana Bwana amemwambia rudi nyumbani. Na wewe Bwana anakuambia rudi nyumbani. Bwana anakuambia rudi nyumbani, rudi kanisani, rudi kwa ndugu zako. Mbona umejitenga? Mbona uko huko? Mbona umekaa huko muda mwingi? Rudi nyumbani ndugu yangu. Mungu anakuita rudi nyumbani. Yakobo anaondoka kurudi nyumbani. Yakobo ana mali nyingi sana. Yakobo ana watoto wengi sana. Yakobo ana mifugo mingi sana. Yakobo ana familia kubwa. Anarudi nyumbani. Yakobo anaondoka kurudi nyumbani, lakini ana furaha kama sio furaha, maana ndugu yake yuko kule. Ni ndugu yake yule ambaye alimwibia baraka, yule ambaye alimdanganya baba yake, yule ambaye alishikiana na mama yake kumwibia baraka zake. Yakobo lakini anaitika sauti ya Bwana. Usiogope walioko kanisani, usiogope miiba iliyoko kanisani, usiogope wanaokuchokoza kanisani. Watakusemaje kanisani? Watakusema kwamba uliondokaje, ulitenda dhambi gani, uliibu ukaondoka. Rudi kwa Bwana. Itika sauti ya Bwana, itika sauti ya Bwana. Rudi kanisani ndugu yangu, usiwaogope hao, ila tii sauti ya Bwana. Yakobo hamuogopi Esau kule. Yakobo anatii kwanza sauti ya Bwana. Yakobo anatii sauti ya Bwana kurudi nyumbani. Anaondoka kurudi nyumbani. Anajua kabisa Esau yuko kule. Nilimwibia Esau mibaraka. Esau aliahidi kuniua kule, lakini anaamua kurudi nyumbani. Wanasafiri, wanafika mtu unaitwa Yaboki. Wanapofika pale, kabla ya kufika, anatuma watu kwenda kumwona Esau. Anatuma watu kwenda kumwona Esau. Wakamwambia Esau, nakuja. Esau nakuja nyumbani. Esau nakuja nyumbani. Kakangu Esau nakuja nyumbani. Lakini anawatuma na zawadi, mpelekeni zawadi hizi, wale wa wanyama walionona na vitu vingi sana. Hizi zote ni dhahabu, ni nini? Ni zawadi kwa Esau. Wale wapelelezi wanapomfikia Esau wanamwambia kwamba Yakobo ametutuma, ametupa zawadi hizi tukuletee, yuko njiani anakuja. Cha ajabu, Esau anajiandaa na wanaume 400 kuja kumkabili, kuja kumpokea Yakobo. Esau anajiandaa na wanaume 400 kuja kumpokea Yakobo. Wapelelezi wanakuja na kumwambia Yakobo, Esau anakuja na wanaume 400. Lakini Yakobo anaogopa kwamba hao wote shida ni nini? Je, wanakuja kunikabili mimi? Je, wanakuja kupambana na mimi? Mimi niliondoka nimeiba. Wanakuja kufanya nini sasa? Yakobo anaamua kugawanya familia zake katika makundi mawili, ili hili likiangamia huku angalau libaki hili, likiangamia hili angalau libaki hili. Lakini ni Yakobo huyu huyu ambaye Bwana amemwambia kwamba niko pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe. Ni Yakobo huyu huyu ambaye Bwana amembariki kule, lakini bado anahofia ndugu yake kule. Yakobo anapogawanya hao watu, anawavusha Yaboki, wanavuka, yeye anabaki ng'ambo ya pili, yeye anabaki kule hadi jua linazama kule, yuko kule, analala kule. Ndipo katika usingizi anatokea mtu anapambana na Yakobo, anatokea mtu anapigana mieleka na Yakobo.
Pigana mieleka na Yakobo. Nadhani mieleka tunaifahamu. Mieleka sio ngumi, mieleka sio makofi, mieleka mnashikana, nani atamwangusha mwingine? Anambana mwingine hivi, nani atamwangusha mwingine? Yakobo anapambana, wanapambana katika ndoto, wanapambana muda unakwenda, usiku unakwenda, asubuhi inakaribia, asubuhi inakaribia. Yule mtu anamwambia kwamba niache niondoke, asubuhi inakaribia, niache niondoke, asubuhi inakaribia. Lakini Yakobo anagundua huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Anamwambia sikuachii mpaka unibariki, sikuachii mpaka unibariki. Ni Yakobo huyu huyu Bwana amemwahidi njiani yupo pamoja naye. Ni Yakobo huyu huyu ambaye ameiba baraka kwa baba yake, ameiba baraka za Esau, tayari ana baraka. Ni Yakobo huyu huyu ambaye amekaa kwa Labani, amepata mali nyingi sana, amebarikiwa sana. Lakini Yakobo bado anamwambia Bwana, sikuachii mpaka unibariki. Yakobo anataka baraka gani? Yakobo anataka mibaraka gani? Kwa Yakobo ametoka na wake wawili, ametoka na mifugo mingi, ametoka na familia kubwa. Sio kama alivyokwenda. Yakobo alienda peke yake, maana alikimbia. Huenda hakuwa hata na kabegi, huenda hakuwa hata na nguo za ziada, huenda hakuwa hata na chochote kile. Alienda kama alivyokwenda. Lakini leo Yakobo anarudi akiwa tajiri, akiwa na mali nyingi sana, akiwa na familia kubwa, akiwa na wanawake, akiwa na mifugo mingi, anarudi nyumbani. Yakobo alienda akiwa mtupu, anarudi nyumbani akiwa na baraka tele. Lakini hapa anamwambia Bwana, sikuachii mpaka unibariki. Yakobo, unataka baraka gani Yakobo? Unataka nini Yakobo? Baba yako amekupa baraka. Njiani Bwana amesema yuko pamoja nawe. Umekuja kwa Labani umebarikiwa, una mali nyingi sana. Yakobo anamwambia Bwana, sikuachii mpaka unibariki. Ndugu yangu mpendwa, yawezekana una mali nyingi sana, yawezekana una vitu vingi sana, yawezekana una nyumba nyingi sana, una magari mengi sana, una akiba kubwa sana ya fedha, una familia kubwa na una vitu vingi na una hazina kubwa. Lakini ndugu yangu, hivi vyote havikuwa kitu kwa Yakobo. Yakobo anataka mbaraka wa pekee toka kwa Bwana. Yakobo anataka Bwana mbariki na kuita ndugu yangu, mali hizo sio kitu, omba baraka kwa Bwana. Magari hayo sio kitu, omba baraka kwa Bwana. Nyumba hizo sio kitu, omba baraka kwa Bwana. Viwanja, ardhi unayomiliki sio kitu, mashamba sio kitu, fedha sio kitu, kile ulicho nacho sio kitu. Yakobo aliviona sio kitu, ila anaomba baraka za Bwana. Yakobo anajua kabisa ya kwamba kilicho cha thamani kwake ni ile baraka inayotoka kwa Bwana. Ndugu yangu, cha thamani kwetu, omba baraka toka kwa Bwana. Usimwachie Bwana, usimwachie Bwana, mng'ang'anie Bwana mpaka akubariki. Kwa nini unamwachia Bwana huku hajakubariki? Mbona unamwacha Bwana huku hajakubariki? Mng'ang'anie Bwana. Wengine wamelikimbia kanisa, rudi nyumbani, mng'ang'anie Bwana. Wengine wameondoka, eti wameudhiwa, wana ugomvi na mtu. Hauna ugomvi na Mungu. Mungu amembariki Yakobo, anamwambia niko pamoja nawe, pamoja na kuwa anajua kwamba ameiba baraka kule. Yoyote uliyotenda ndugu yangu, haijalishi una dhambi kubwa kiasi gani, lakini Bwana yuko pamoja nawe. Ni Bwana anakuambia rudi nyumbani, kama vile anavyomwambia Yakobo rudi nyumbani. Ni Bwana huyu huyu ambaye Yakobo anamng'ang'ania, sikuachii mpaka unibariki. Baraka za Bwana ndiyo thamani, kitu cha pekee ambacho ungeomba katika maisha yako. Usihesabu na mali nyingi kiasi gani, usihesabu miliki zote ulizo nazo, lakini omba baraka za Bwana. Omba baraka za Bwana. Rudi omba baraka za Bwana. Kama ulitoka kanisani, rudi omba baraka za Bwana. Kama ulitanga mbali, rudi omba baraka za Bwana. Haijalishi umechafuka kiasi gani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi kwamba wewe umeua au umefanya dhambi gani au umeiba baraka kiasi gani, kama Yakobo. Lakini Yakobo anarudi nyumbani. Bwana anamwambia rudi nyumbani. Bwana anakuambia rudi nyumbani, rudi mng'ang'anie Bwana mpaka akubariki. Yule mtu wa Mungu anamwambia kwamba unaitwa nani? Yakobo. Naitwa Yakobo. Anamwambia kuanzia leo utaitwa Israeli. Ndugu yangu, rudi nyumbani. Bwana atabadili jina lako. Ulikuwa unaitwa mdhambi, utaitwa mtu wa Mungu. Ulikuwa unaonekana mchafu, utaonekana msafi wa Mungu. Utaonekana mtu aliyebarikiwa, utaonekana uko katika Bwana, utaonekana Bwana yuko pamoja nawe. Utaambiwa kwamba sio yule, sio yule mwizi, sio yule mzinzi, sio yule nani, ila huyu ni mtu wa Mungu, ila huyu ni mtu wa Mungu. Yakobo anaitwa Israeli, Bwana wa mataifa mengi, Mwenye miliki kubwa, mwenye kila kitu, yule yule aliyeiba, Bwana anabadili jina lake. Bwana atabadili jina lako. Hukuwa na mali, utakuwa na mali. Hukuwa na kitu, utakuwa na kitu. Mambo yako yalikwama, mambo yako yatanyoka. Bwana atainyosha njia yako. Bwana atakutendea vile vilivyo vizuri. Siku zote Bwana hutuombea yaliyo mema. Siku zote Bwana ni mwema kwetu. Hata kama umechafuka kiasi gani, Bwana ni mwema kwako. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Mng'ang'anie Bwana. Omba Bwana akubariki. Omba Bwana akubariki. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Bwana hakumwacha Yakobo, alikuwa na Yakobo muda wote. Hata tunapotanga mbali na Bwana, Bwana hatuachi. Bwana yuko pamoja nasi. Bwana anatulinda. Anatuambia sasa rudi nyumbani. Lakini Yakobo kisa chake tuambia mng'ang'anie Bwana mpaka upate baraka za Bwana. Usiridhike na chochote, usiridhike na chochote duniani, usiridhike na chochote. Omba baraka za Bwana, omba baraka za Bwana. Ndugu yangu mpendwa, unaposikia kisa hiki, Mungu akuongoze, Mungu akulinde, kikujenge, kikujenge na kikuvute karibu na yeye. Kama ulitanga mbali, kikurudishe karibu na Mungu. Uliondoka kanisani, kikusaidie kurudi kanisani. Mng'ang'anie Bwana. Usiogope visa vya kanisani. Usiogope wengi wanaokuzonga. Usiogope shida mbalimbali, kwamba nilimfanyia huyu ubaya, nilifanya hiki kibaya. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Angalia kosa kubwa alilofanya Yakobo, lakini anamtii Bwana, anarudi nyumbani kama Bwana alivyomwelekeza. Ndugu yangu, Mungu akubariki na Mungu akulinde. Mungu akurudishe nyumbani. Mungu akubariki. Na wewe mng'ang'anie Bwana, Bwana atakubariki. Kama Yakobo alivyomng'ang'ania Bwana hadi Bwana akambariki. Usiridhike na vya duniani hapa, bali ridhika na vile vinavyotoka juu na vile vinavyotoka kwa Bwana. Mungu akubariki ndugu yangu, na tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa somo hili zuri. Asante kwa kisa cha familia ya Isaka. Asante kwa kuwa Baba, wewe unavyoona sio vile tunavyoona. Isaka alimuona Esau, lakini wewe ulimuona Yakobo. Mungu wetu, wewe ulimuona Yakobo. Leo unamuona huyu Yakobo mwingine. Sisi kutufanye tuwe Yakobo Baba. Katubariki Baba. Katubariki katika maisha yetu. Ndugu yangu anaposikia kisa hiki, anapoangalia kisomo hili, Baba kambariki. Anatafakari shida zake, Baba kambariki. Anapozileta kwako, Baba kamsaidie, apate kibali chako, tupate kibali chako Baba. Baba utubariki, Baba usituache, Baba tutakung'ang'ania mpaka utubariki Baba. Baba utubariki, Baba utubariki. Namwombea mtu huyu, familia yake, ndugu zake, mifugo yake, mazao yake na kila kitu chake Baba ukakibariki, maana wewe una baraka tele. Ninaomba na kushukuru katika Yesu Kristo, amina. Mpendwa, share na mtu hili somo. Share na mtu hili somo ili amuone Bwana kupitia kwako. Mbariki mtu mwingine na hili somo, na Mungu azidi kutulinda na azidi kutubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amina.